Maisha ya Waisraeli katika Misri yalikuwa ya huzuni kubwa. Mungu aliyaona mateso na maumivu waliyoyapitia watu wake. Ndipo Bwana akamtuma Musa awaokoe toka mikononi mwa Wamisri. Kwa kuwa Bwana alisikia kilio chao, kwa mkono wake kawaokoa. Maisha ya Waisraeli katika Misri yalikuwa ya huzuni kubwa. Mungu aliyaona mateso na maumivu waliyoyapitia watu wake. Ndipo Bwana akamtuma Musa awaokoe toka mikononi mwa Wamisri. Kwa kuwa Bwana alisikia kilio chao, kwa mkono wake kawaokoa.
Mungu mwenye nguvu hashindwi.
Mwenye nguvu na chochote aweza kukupigania wewe.
Oh, oh, hashindwi vikwazo.
Ondolea ya shetani, wewe mwamini yeye peke yake.
Mungu mwenye nguvu hashindwi.
Mwenye nguvu na chochote aweza kukupigania wewe.
Oh, oh, hashindwi vikwazo.
Ondolea ya shetani, wewe mwamini yeye peke yake. Musa akamwambia Farao awape ruhusa Waisraeli waende zao. Kwa ushupavu na moyo mgumu wa Farao, Mungu kawaadhibu wa Misri. Acha moyo mgumu kama ule wa Farao, ili usije kuangamizwa. Mkombozi akija kuchukua watu wake, upate uzima wa milele. Musa akamwambia Farao awape ruhusa Waisraeli waende zao. Kwa ushupavu na moyo mgumu wa Farao, Mungu kawaadhibu wa Misri. Acha moyo mgumu kama ule wa Farao, ili usije kuangamizwa. Mkombozi akija kuchukua watu wake, upate uzima wa milele.
Mungu mwenye nguvu hashindwi.
Mwenye nguvu na chochote aweza kukupigania wewe.
Oh, oh, hashindwi vikwazo.
Ondolea ya shetani, wewe mwamini yeye peke yake.
Mungu mwenye nguvu hashindwi.
Mwenye nguvu na chochote aweza kukupigania wewe.
Oh, oh, hashindwi vikwazo.
Ondolea ya shetani,